Mambo vipi? Jina langu ni Chris Jenner, hii ni The PODCHAT na hapa nipo Gogomaga Music na producer mkubwa sana Magical Lizer. Kaka, mambo vipi?
Mambo ni fresh brother, kwema?
Safi sana, kwema za majukumu ya kazi.
Yeah, kabisa. Tunayo na tunaendelea nayo, tunakuwa tunafanya fanya hapa.
Naam, nafurahi sana leo kuwa hapa siku ya leo. Sasa Magical Lizer, nadhani hili jina sio geni sana katika masikio ya wapenda mziki na pia wanaopenda burudani katika tasnia ya mziki hapa Dar es Salaam, amini Tanzania. Watu wangependa kufahamu Magical Lizer ni nani, historia fupi ya maisha yako, umetokea wapi, familia yako ni ipi?
Okay. Kwa haraka haraka historia yangu ni mimi ni producer lakini pia ni mwanamuziki kwa maana ya napiga vyombo zaidi ya vinne vya muziki.
I see.
Lakini safari yangu ilianzia kwenye kujifunza muziki kama mwalimu wa muziki, then baadaye nikachagua engo yangu ya kuwa producer. Nikaanza kufanya production mwenyewe huko na huko. Then after time nikakutana na Lizer miaka mingi iliyopita. Nika join naye hapa Gogomaga Music. Kwa mpaka leo niko hapa kama assistant producer wa Lizer Classic.
Sasa Magical Lizer, je, watu wangependa kufahamu elimu yako ni kiwango gani, au ni wewe umesema moja kwa moja kwamba okay, nimeacha sehemu fulani nikaenda muziki?
Alright, mimi nimesoma mpaka chuo, lakini chuo nimechukua music course, kwa maana ukitoa tu kufanya beat na ku create music by professional, mimi ni music teacher.
I see.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho nilikifanya before kuwa producer.
Okay.
Yeah.
Safari ya Lizer, watu ambao wasioijua kwamba tunafahamu sisi katika mafanikio ya kila binadamu nyuma kuna watu ambao wanahusika. Sasa Lizer alipotokea mpaka kufika hapa Gogomaga Music, ni nani waliokuwa nyuma yake waliomfanya kwamba wakampush mpaka kufikia hapa?
Nice question. Nafikiri pongezi za kwanza tunakwenda kwa Biggie, tunampa Biggie, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa mchango mkubwa kumfanya brother kufika alipofika. Kwa sababu I remember wakati anakuja Tanzania for the first time alikuwa sio Lizer ambayo tunamfahamu. Lakini Diamond aliona uwezo wake, akamwamini, akaamini kilicho ndani yake, akampa nafasi. Na brother akaonyesha kwamba oya, mimi ni Lizer, unajua.
Anaweza.
Kwa hiyo the congratulations za kwanza ni brother Diamond Platnumz.
Huyo ni Lizer sasa. Nataka Magical Lizer.
All right. Mimi niseme tu kama ambavyo tunampongeza Diamond, mimi ninamshukuru Lizer Classic kwa sababu I know wako vijana wengi sana Tanzania ambao they wish kufanya kazi na Lizer for any ways. Lakini Lizer kuniamini mimi, kuniweka karibu yake na kupata nafasi ya kufanya kazi pamoja naye ni jambo la kumshukuru sana. Yaani siwezi kuficha hilo. Ni amefanya kitu kikubwa kwenye maisha yangu.
Sasa Magical, nataka uniambie kwamba ni uaminifu gani kwako kwa Lizer? Ni kwamba hivi unaweza kukuta mtu unasema kwamba huyu nikiwa naye karibu anaweza kunifikisha safari moja au nyingine. Sasa ni wewe, ni kitu gani ambacho kilikufanya wewe umwamini Lizer kwamba aisee, nikikaa na Lizer bwana, safari yangu naona kabisa hapa inanyoka?
Nice. Nitasema kitu kimoja muhimu sana. Unapokuwa unaanza kutafuta ndoto yako ya chochote kwenye maisha yako, lazima uwe na goals, uwe na focus, ama ujue ni mtu gani ambaye ukienda kuunganisha mbawa zake na za kwako mtaruka pamoja, mtafurahi pamoja.
Pamoja.
Kwa mimi niliona kabisa kwamba katika maproducer wengi walioko Tanzania, Lizer nikiungana naye naweza kufurahi kufika kwenye maono ambayo mimi nataka kuunganisha. Yaani before sijakuja hapa nimekwenda kwenye studio tofauti tofauti, kutaka kujoin na watu ambao nilikuwa nawasikia pia na waadmire. Lakini sasa unakuta nafikiri hatukuwa tunaendana. Unaweza ukafika mtu akakuchukulia kawaida, ukafika ukakaa benchi nje asubuhi mpaka jioni msubiri mtu yuko na session ndani na hatoki. Lakini Lizer ni mtu ambaye amekuwa very fair. Yani the first day inafika tunazungumza, amenipokea na kuanzia hapo nikaona huyu mtu naondoka naye ise.
Unaondoka naye.
Yeah.
Safi sana. Sasa kitu kingine ambacho nakifahamu ambao pia na watazamaji wanapenda kukifahamu, mashabiki zako na kuona, ni kwamba ni siri gani kubwa ambayo imekufanya wewe mpaka sasa hivi uko kwa Lizer? Kwa sababu tunachoamini kwamba kuna watu wengi ambao hii nafasi wanaitamani wawepo. Kuna watu wengi ambao huko nje wanasema kwamba jamani bwana, sehemu alipo Magical mimi natamani kuwa sana pale nilipo. Lakini wapo ambao walikuwepo wakaondoka. Lakini sasa hapa ni siri gani ambayo kubwa ambayo imekufanya wewe mpaka leo uwe kwa Lizer?
Mimi nafikiri kujitambua ni jambo muhimu sana. Lizer ni mtu ambaye anajitambua sana.
Na Lizer katika maisha yake mengi hakuwahi kuwa na makundi ya watu. Watu wake Lizer ni wachache wanaojitambua kama ambavyo yeye anajitambua.
Anajitambua.
Kwa kuelewa nafasi yako, lakini pia kuelewa nafasi yake. Lakini cha tatu ni kuheshimu mahali ulipo, kwa sababu kuheshimu inamaanisha kuna nidhamu ya kutunza vitu, nidhamu ya kumheshimu kila mtu anayekuja hapo. Lakini pia kujielewa wewe mwenyewe nafasi ulionayo. Lakini jambo la tatu, uweze kubebeka pia. Kwa sababu Lizer sidhani kama akawa na mtu ambaye hana faida, yupo tu analeta hasara kila siku, sio faida. Kwa kitu kikubwa kingine ni uweze kujibeba, kwenda na kasi yake, kwenda na vile ambavyo anataka.
Anataka yeye mwenyewe.
Yeah, ni hivyo.
Naam. Una muda gani upo kwa Lizer mpaka sasa hivi Magical?
Ni mwaka wa 4 na kwenda wa 5.
Mwaka wa 5. Muda mrefu sana huo.
Since 2021, yeah.
I say.
Tangu mwaka 2021.
Na umejifunza mengi kupitia kwake.
Yeah, nimejifunza vitu vingi sana. Yale malengo ambayo nilikuwa natamani kuyafikia nimefikia kwa asilimia kubwa. Nafikiri naenda kumalizia malizia. Unajua mara ya kwanza nafika hapa, sikuwa nimekuja kwamba nitakaa kwa kudumu. Nilikuja kwamba nijifunze alafu niende kwenye mahali pangu.
Uondoke.
Mimi nina studio yangu sehemu nimeweka. Kwa hiyo nitaka nijifunze alafu nirudi kwenye studio yangu. Sasa vile ambavyo amenipokea, ile chemistry nikaona, kwa nini nisibaki hapa tu, unaona kama niko home tu. Kwa hiyo imenifanya ni mwaka unaisha, mwaka mwingine hata nasifikiri kuondoka.
Unaendelea. Okay, ndio swali ambalo nataka kukuuliza sasa kwamba je, Magical Lizer kwa experience ambayo amepata zaidi ya miaka 5 sasa hivi, ambayo ni miaka 4 ambayo inaenda miaka 5 sasa hivi, ni kwamba anawaza je kwenda kujitegemea kwamba okay brother ameshaninoa vya kutosha, sasa mimi nianze kijiji changu sasa kama Magical Lizer Production.
Alright. Nafikiri ndoto yangu sio kwenda kujitegemea. Mimi nina ndoto tofauti kabisa, nafikiri na watu wengi zaidi. Mimi nataka kuwa the best engineer kama ambavyo Lizer kama unakumbuka hivi juzi juzi Lizer ameshinda tuzo ya best engineer of the year kwenye East Africa.
Tuzo. Best engineer.
Kwa natamani kufikia hayo malengo. Kwa mimi siwazi kwenda kujitegemea niite wasanii tuje tufanye kazi na nini. Mimi nawaza kuwa bora kwenye engineering, alafu time will tell.
Okay. Naomba uniibie siri hapa kwamba kwa miaka 4 inaenda 5 sasa hivi Magical Lizer ashafanya kazi za wasanii wangapi wakubwa hapa Tanzania?
Okay. Kwa asilimia kubwa kazi nyingi nashiriki kufanya. Nashiriki kufanya si kuna kazi nimewahi kuzifanya kuanzia mwanzo, lakini kazi nyingi manake nashiriki kazi za hapa Tanzania na kazi za nje pia, kazi za Ufaransa huko, kazi za Kongo, kazi za Uganda, wapi Burundi. Kwa hiyo kazi nyingi nazifanya. Kama sio kuzimaliza basi kuna mchango wangu nitajaribu kuweka hapo.
Kuna mkono hapo.
Yes, na ndio tunavyofanya sisi kazi hapa, kwa maana tuko tunashirikiana. Na Lizer ni mtu ambaye anapokea mawazo, yani kama una idea mpya nadhani hapa tukiongeza hivi na kwa unyama, unaweka tu.
Anapokea.
Tunaondoka na I don't care what is what, but the only thing I believe ni kwamba tumemaliza kazi pamoja na imetoka. Na sisi mfano mimi ninachokiangalia sana ni product yetu imekamilika kiasi gani.
Kiasi gani ndio?
Yes, no matter nani anashiriki. Na kuna kazi zingine hata hazijafanyika hapa na Lizer kuanzia mwanzo, kwa maana zimekuja kutoka studio zingine, alafu mimi nachukua zile kazi naziongezea baadhi ya vitu.
Kuziongezea okay.
Kwa hiyo cha msingi kazi imetoka. Na sasa hizo kazi ambazo zinawekwa zinakuwa nazimalizia unazigusa, unakuta hata jingo yangu haipo. Na hizo kazi zimekuwa nyingi, nimefanya kazi nyingi ambazo jingo yangu pia haipo.
Ese? Haipo.
Na zinatoka tu, nobody knows kwamba
Unajisikiaje hapo?
vizuri kabisa sababu
Sababu nachoamini kwamba kuna mtu ambaye anatamani kabisa kama okay, kwa mfano nimeshiriki kwenye ngoma ya Mbosso au Diamond Platnumz, alafu Magical kuna mkono wangu pale, alafu bla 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 ndo amekuja kumalizia, alafu mwisho wa siku ngoma inatoka, bwana sijisikii, unajua kuna maumivu fulani kama binadamu. Sasa wewe unajisikiaje kwamba hakuna kitu changu kwa ndani hapo?
Unajua ukiumia wewe ni mpuuzi, eh? Ukiumia wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Yaani lazima uamini kwenye wakati. Na mimi naamini sana kwenye wakati, naamini sana kwenye wakati. Yaani sijisikii vibaya hata kidogo, kwa sababu nafahamu wakati utafika tu. Kuna watu wanakuwa kwenye production 2 years, wana grow up, wanasikika, si ndio? Alafu kuna watu wanakaa kwenye production miaka 9 10 ndo wanasikika. Sawa? Sasa haijalishi ulisikika mapema ama ulisikika baadaye, lakini kikubwa unapata ulichokitazamia, si ndio?
Baadaye.
Kwa mimi binafsi nasemaga hivi, sifanyi production ili nishindane na watu kwenye kusikika, ila kama maisha yangu yana grow, yanakwenda, ninaishi ninavyotaka mimi, hiyo inatosha.
It's okay.
Alafu hayo mengine kuna wakati huo unafika kaka, hautaomba, vinakuja tu vitu pa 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 pa. Sasa, hey, hivyo.
Okay. Sasa ni ngoma gani ambayo Lizer ambayo wewe kama Magical ulifanya akasema kijana na kitu fulani, hebu acha nimbakize, nimweke karibu na mimi zaidi, ambayo usema hapa niligusa basi akasema bwana kijana baki bwana?
Okay, sasa siwezi kutaja ngoma kwa sababu hata wakati zinatoka sikuambiwa nijitaje.
Ya kabisa ya.
Nitakuwa ninakosea kama kaka hajanitaja, mimi naweza kuwa kimbele mbele hapa, nitakuwa mpuzi. Lakini ni ngoma nyingi. I remember wakati ninakuja kuna msanii mmoja mkubwa wawili walishirikiana. Ndio ngoma yangu ya kwanza kushiriki. I remember Lizer alikuwa anapiga beat, alafu nikapataga idea ya kupiga bass ya hiyo nyimbo. Kwa nikashika kinanda natetemeka hivi, naona napiga kitu gani hapa? So nikapiga ile muziki. Na kuna muziki tofauti tofauti tu nimefanya, lakini kwa sababu sijatajwa nadhani tuendelee kuishi vile ambavyo tumekubaliana tuishi yani.
Tunaweka kama mvua yani.
Lakini ni nyimbo nyingi yani hata sikumbuki zingine.
Safi sana. Sasa katika mambo yote ambayo umeyataja, kuna kitu ambacho mimi na sasa hivi nataka nikuulize ambacho ni very labda kina mtego mtego fulani hivi. Kwa nini Magical Lizer? Na tunafahamu kama Lizer tayari yupo. Kwa nini ujiite Magical Lizer?
All right. Sijawahi kufundishwa production na mtu yoyote. Mimi sikusomea mambo ya audio production. Nimesomea music. Kwa hiyo nilipokuanza kufanya production ilikuwa ngumu sana, nilikuwa najifunza mwenyewe kwenye online tutorials zile, najifunza how to make a beat, how to nini na nini.
Online. I say.
Kwa hiyo mimi mwalimu wangu wa kwanza kusema sasa najifunza kupitia mtu. Unajua unajifunza online, alafu kuna kujifunza kupitia mtu kwamba mtu anakuelekeza, mtu amekaa naye, yes, alafu ulikuwa unamuadmire.
Mtu ambaye ana experience.
Kwa hiyo mtu huyo ndo alikuwa ni Lizer. Kwa hiyo Lizer ni sawasawa na baba yangu kwenye muziki, sababu yeye ndo amenifanya nivione vitu kwa ukaribu, baada ya kusikia vya mzungu vile kwamba 20 H, unajua zile. Sasa unamsikia Mtanzania mwenzio anakuelekeza, yes.
Anafanya hivyo.
Kwa hiyo nikasema aisee, of course huyu ndio baba yangu. Sababu nilikuja sina uhakika na anachokifanya, lakini yeye amenipatia uhakika kwamba hiki kilichokuwa nakifanya sio, lakini hiki kinachokupa mimi ndio sawa. Kwa nini unaitwa nani?
Ndio sahihi. Naitwa Chris.
Chris nani?
Chris Joseph.
Sababu gani? Joseph.
Sababu ndio babangu.
Ni pia Lizer ni baba yangu.
Lakini ni kitu ambacho umekifanya, mtu anaweza akasema anafanya, lakini ni kitu ambacho ume appreciate kazi ya mtu mwingine.
Yeah.
Maswali mengine hapa kwa Magical Lizer ni kwamba nafahamu siku zote mtu mwema hakosi mabaya yake. Hebu nitajie mambo matatu mema ya Lizer unayosema semi brother, mambo haya namkubali sana.
Okay. Kwanza Lizer ni mvumilivu. Anavumilia kila aina ya mtu. Yaani uje na mapembe, uje na nini, lakini atakuvumilia. Lakini pia Lizer ni mtu mwenye akili. Nimejifunza kwamba Lizer ni mtu mwenye akili, yani hafanyi vitu kwa kukurupuka, anatumia sana brain yake.
Okay.
And that's why unaona anakuwa bora kila siku kwa sababu anatumia sana akili. Lizer hafanyi mziki kama sanaa yenye hisia za mizuka. Anafanya sanaa ya muziki kama mahesabu. Hiyo jambo la pili. Lakini jambo la tatu, uzuri wa Lizer, ni mpambanaji. Nimejifunza kitu kwake kwamba yeye ni mpambanaji. Nikupe story moja ndogo. Wakati sijakuja hapa tulikuwa tunafanya kazi na washikaji mtaani. Alafu ukifanya mixing ya kwanza, sisi tunaandika mixing moja. Kwa kufanya mixing ya kwanza ukimpa mteja wako akisema kuna marekebisho, sura unanuna. Ah, hata ndio tena kurekebisha. Unaelewa? Unaona kama bwana nishamaliza bwana.
Yeah.
Lakini kwa Lizer nimejifunza yule bwana anaweza kufanya mixing mpaka 12. Yaani akarudia, akarudia tena, akarudia tena, akarudia tena na achoki mpaka 12 sometimes mix, anaandika mix 12.
I say.
Kwa hiyo uzuri wake ndio huo, na tunapoona nasemaga kitu kimoja, ukimwona mtu anakuwa anafikia malengo mapana wewe ambao unayatamani, nyuma yake kuna siri ndogo ambazo wengine hudhidharau kuzifuata.
Kabisa.
Zile kubwa huwa tunazifuata, lakini zile chache tunazidharau. Kwa hiyo Lizer ni mtu ambaye anafanya vile vidogo ambavyo unavidharau vinakuwa vinamleta impact ya kuwa alipo. Kwa hiyo hayo ndio mazuri ya kwake matatu.
Je, nachofahamu okay, ni sawa. Lizer ana changamoto zake tatu tu.
Personal sijawahi kuona. Tangu nifike hapa nimezitafuta mimi pia kama unavyotafuta wewe. Mimi pia nimezitafuta nikasema huyu mtu nikimgusa hapa nitamkwaza. Yuko neutral kabisa. Yaani muda wote yuko hivyo. Sijui, lakini mimi binafsi sijawahi kuona changamoto yoyote kwake.
I say.
Yeah.
Okay. Swali ambalo pia na yenyewe la kazi kidogo kwamba siku umeamka Magical Lizer ukakuta SMS ya Lizer mwenyewe kwamba sasa Magical wewe tumeishi vizuri lakini bwana nenda tu. Hivyo utafanyaje?
Sasa hapa nategemea nimefanya branda.
Unakosa. Yaani umetoka vizuri lakini anakutumia SMS bwana Magical.
Sina kosa lolote.
Bwana tulipofika wewe nenda tu.
Basi itakuwa ni good timing. Itakuwa ni timing ya Mungu mwenyewe. Sababu nilipofika hapa sikuja kama nitakuja, lakini nafikiri Mwenyezi Mungu alishajua kwamba utakwenda.
Utakwenda.
Lakini pia Mwenyezi Mungu alishaandika kwamba kuna siku utatoka pia. Kwa hiyo kama sijafanya kosa lolote na ameniambia oya, kama mzangu uendelee hivi, nitajua tu ni timing ya Mungu. Japokuwa nitauliza kujua kuna kitu gani behind. Asije kuwa kuna mnafiki mmoja kachochea. Kuna mtu kachochea bwana, sasa nitauliza nijue, nikithibitisha kwamba hakuna kilicho nyuma, hakuna mchawi kaeka sumu, nitaondoka. Lakini kama kuna mwanga, tutamalizana tu.
Umejibu vizuri sana. Kumaliza kabisa, Magical Lizer, nafahamu Tanzania tuna maproducer wakubwa sana na wamefanya mambo mengi sana. Naomba Magical Lizer kama Magical Lizer hapa nitajie list ya maproducer watatu na wakubali Tanzania.
Wa kwanza Lizer, wa pili Lizer, wa tatu Lizer.
Jamani, hamna unafiki hapo kweli?
Sasa mimi naona hivyo kwangu. Sina mwingine zaidi. Na kwenye hizo namba zote.
Kwamba Lizer 1, Lizer 2, Lizer 3.
Nampenda sana huyu bwana. Yaani siwezi kuweka na mtu mwingine. Nadhani Lizer ni the best.
Basi kwa niaba ya kumaliza the PODCHAT, mwambie kitu Lizer na kuangalia hapo.
Alright brother, unajua tunapambana na vitu vingi kuhakikisha muziki unawafikia Watanzania, lakini pia tunabaki kwenye namba ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka. So tuendelee kumwamini Mungu, tupambane na mahaters hapa, jino kwa jino, anayeua kwa upanga anakufa kwa upanga.
Ya, asante sana. Bwana, ilikuwa ni siku nzuri sana na Magical Lizer. Naweza kusema ni mtoto wake wa kimziki wa Lizer. Na hapa palikuwa ni Gogumaga Music. Siku nyingine nataka Lizer hapo kwenye comment uniambie Gogumaga Music ni nini Lizer? Unatuchanganya, hiki ni Kichina ni nini? Jina langu ni Chris J na hii ni The PODCHAT. Mpaka siku nyingine, kwa heri.